Ukiwa unaenda Dodoma kwa kupitia barabara ya Kongwa, utakuta kuna mahakama moja iko katika eneo la Zoisa, inaambiwa ilijengwa na Mjerumani. Lakini mahakama ile inaonekana mpaka leo hii ina viwango vya ubora katika masuala ya miundombinu ya ujenzi. Sasa tumekuja maeneo kama haya ya kata ya Njoro katika kijiji hichi cha Lopopong, tumekutana na mradi ambao unaambiwa kwamba umegharimu zaidi ya shilingi milioni 500 ama shilingi milioni 800, kitu kama hicho.
Lakini tunaambiwa kwamba ziko changamoto ambazo ziko hapa. Ni zipi? Hebu tusikie wananchi wenyewe wanazungumza vipi kuhusu hizo changamoto. Lakini je, kwa upande wa serikali wao wanafahamu hizo changamoto au kuna namna gani ambazo wanaendelea kuzifanya au kuzifanya ili kuondoa hizo changamoto?
Na matope yamejaa. Kwa hiyo wananchi wanahesabu kwamba mwaka huu hawatanufaika nalo kabisa. Kilichosababisha kwanza kuna matope yale ambayo yanabebwa na maji, alafu pili ni ng'ombe kutumbukia ndani ya bwawa.
Nani viongozi wao wenyewe wangeweza kuweka utaratibu ili ng'ombe wasije wasidumbukie kule, au watenge hata sehemu kidogo ili ng'ombe wakifika pale wasidumbukie kule mazima, wapate sehemu ya kunywa maji.
Bwawa hili kama linavyoonekana hivi sasa lina uzio ambao ulipitishwa mwanzo, kwa maana mifugo hairuhusiwi kuingia ndani, lakini hadi hivi sasa mifugo inaingia ndani kwa maana ya kuharibika kwa hii mbautu hivi sasa. Sasa lile lengo mahususi ambalo lilikusudiwa halijatimia, kwa sababu tulitegemea kuona kwamba baada ya serikali kutoa kiasi hicho kikubwa cha pesa, jamii ya kifugaji hasa katika haya maeneo huku waweze kunufaika na maji na huduma ya maji. Ni vigumu sana kwa hivi sasa mifugo ikupelekwa mjini ambapo ndiko kwenye bomba za maji. Lakini kwa sasa baada tu ya kwamba bwawa la kimkakati ambalo lilijengwa kwa zaidi ya shilingi milioni 500 kuwa katika hali hii, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba lile lengo mahususi halijatimia.
Lakini tunashangaa sana kuikuta hii miundombinu ambayo imegharimu kiasi cha fedha kiasi hicho, na ndio maana unakumbuka kuna kipindi sisi kama asasi za kiraia tuliona kwamba ni vizuri tukafanya analysis ya viwango vya fedha ambazo vinatoka wizarani mpaka mtumiaji wa mwisho. Kwa maana ya nini? Tulianzisha miradi ya Public Expenditure Tracking System kama asasi za kiraia, lakini tukaanzisha na miradi ya Social Accountability Monitoring. Lakini lengo ilikuwa ni kuona kwamba kupima viwango vya fedha vinavyotolewa na wizara na kuangalia sasa kupima kwamba viwango vya fedha vinavyotolewa na wizara na hali halisi ya mradi inapimikaje.
Bwawa hili tunaambiwa kwamba limegharimu zaidi ya shilingi milioni 500 kama si milioni 800, na lengo ni kwa ajili ya mifugo na wakati mwingine hata maji haya yanatumika kwa ajili ya shughuli za kibinadamu. Milioni hizi ndio hiki ambacho unakiona. Lakini tunaambiwa kwamba fedha hizi kwanza zilitumika kwa ajili ya kujenga mbautu ambayo unaiona hapa, lakini pia kuna miundombinu mingine tu kama jinsi ambavyo pia hali kadhalika unaiona, na kama ninavyo kueleza ni miaka minne tu toka kujengwa kwa hili bwawa. Tuangalie thamani ya fedha hiyo iliyotumika inaendana na hali iliyopo hivi sasa.
Kwa hiyo kwa hali hiyo ni vizuri sasa tukaona kwamba katika haya masuala ya uwajibikaji na ufuatiliaji wa fedha za umma ni vizuri wale wenye mamlaka wakazingatia sana masuala ya kanuni za fedha, za matumizi ya fedha, lakini hata na masuala ya usimamizi wa fedha na namna gani wanatekeleza miradi na kuiona kwamba ile miradi sasa inafanyika lakini kwa lengo la kuondoa matatizo kwa jamii.
Watu wanaoga humo ndani, wanachota humo ndani kwa sasa hivi.
Usalama ukoje sasa?
Usalama ni kwamba hakuna, ni kwamba tu Mungu nisaidie. Kila mtu anasali jinsi anavyojua na kunywa yale maji kwa jinsi anavyojua.